Naye Rais William Ruto. Na tukiachana hayo ni kuwa mmiliki wa matatu iliyochomwa wakati wa maandamano ya Azimio Henry Mungai Muiruri sasa ameomba mchango wa kununua matatu nyingine, huku akiomba naibu wa rais Rigathi Gachagua na wahisani wengine kuingilia kati na kumsaidia. Matatu hiyo ilichomwa tarehe 2 mwezi huu katika barabara ya Ngong jijini Nairobi wakati wa maandamano ya Azimio la Umoja dhidi ya serikali yaliyoongozwa na Raila Amolo Odinga.
Tuko hapa kwa niaba ya ndugu yetu Henry ambaye basi yake ilichomwa tarehe 2 mwezi uliopita, na tumejaribu kutafuta njia ya kumsaidia, imechukua muda. Tunaona hatupati usaidizi mahali popote, na kijana anaumia, yuko na familia changa. Hii ndio ilikuwa tegemeo yake ya biashara yake.
Huyu hustler mwenzetu alikuwa ametokea kufanya biashara ile siku kulikuwa kunasemekana kuna maandamano, ambapo serikali ilisema itachuga mali yote, na kwa hiyo siku haikuwezekana. Sasa tunauliza serikali vile inaweza tukabidhi ama itulipe hii gari, sababu walisema kuna security ya kuprotect hii property, na hii property wakati ilichomwa hapa, huyu kijana hana namna ya kufanya.
Na huzuni sana sana sana, sababu mimi ndio mwenye hii gari unaona hapa nyuma. Mimi ilikuwa tarehe mbaya sana kwangu yenye hata siwezi isahau. Mimi nilikuwa mahali mazishi, nikapigiwa simu nikaambiwa watu wametoka huko hapo nini hapo posta, na walikuwa nasema ni goons. Me I don't know ni nani, but ni hiyo time ya maandamano na wakachoma gari. Sasa mi naomba tu Riggy G ama mtu yeyote tu, any well wisher, na fundraising on 31st of this month kule Boulevard saa 9 ya hiyo siku.